Oh, Yesu, oh, Yesu, hey, oh, Yesu, wewe ni Mungu unaweza, tunakuita Yesu, imba oh, tunakuita Yesu, Mungu mwenye nguvu na uweza wote, hakuna aliye kama wewe Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka. Haleluya. Oh, haleluya Yesu. Mwazimishe Bwana mahali ulipo. Unastahili heshima na utukufu Jehova. Tunaliazimisha jina lako Yesu. Hakuna aliye kama wewe Mungu. Tunakuita Yesu katika maisha yetu. Haleluya.
Semina yetu hii ina ujumbe unaosema tumemaliza mwaka kwa neema, tunaingia mwaka 2026 kwa ufunuo na utekelezaji. Tumemaliza mwaka kwa neema. Amesema hapa ni sababu tunaenda mbele zaidi, na tunayojifunza hapa ni mambo yanayotupeleka mbele. Yaani hatujifunzi mambo ya mwaka huu, tunajifunza mambo ya mbele. Kwa tumemaliza mwaka kwa neema, tuna imani hiyo. Leo tarehe 20 na ngapi? 24, bado siku kama 6 hivi 7, tuna imani hiyo ya kwamba tumemaliza. Maana hata kama kuna jambo hujalifanya, basi kwa sasa hivi utakuwa tu unamalizia. Tumemaliza mwaka huu kwa neema, lakini tunaingia mwaka 2026 kwa ufunuo. Na nini? Na utekelezaji. Yaani maana yake kuna mambo yatakwenda tofauti. Ukijipanga vizuri, ukisikiliza vizuri, siku hizi 5, ninaamini Mungu atafanya kitu cha ajabu sana katika maisha yako. Na nataka nianze moja kwa moja tu, na ninaamini kabisa kwa sababu tayari Bwana alinipa neema, ujumbe huu naamini kabisa utabariki maisha yako. Tunapomaliza mwaka huu na kuanza mwaka wa neema, tunaangalia pia kule kuzaliwa kwake Kristo Yesu. Tunapoangalia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunaangalia nguvu ya nini? Nguvu ya unabii. Nguvu ya unabii. Kuna nguvu ya kutimiza unabii. Yaani iko nguvu ya kutimiza unabii. Na unabii ni kitu gani? Tutakuwa tutazungumzia hapo mbele. Lakini nguvu ya kutimiza unabii au utabiri ni nguvu ya Mungu ajuae mwanzo na mwisho. Tunapozungumzia habari ya nguvu ya kutimiza unabii, tunasema habari ya Mungu ajuae mwanzo na mwisho. Yaani Mungu anajua mwisho mwanzoni kabisa. Sisi tunaangalia ile nguvu ambayo inaweza kutimiza unabii. Tunapoingia mwaka 2026, natamani sana na nisikia ndio hamu yangu, tuingie mwaka ambao Bwana anakwenda kutupatia ufunuo, na ufunuo huo tunaingia kwenye kuutekeleza. Yaani hatutakuwa vile tulivyo. Mwambie jirani yako, sitakuwa vile nilivyo. No, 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 no. Mwambie jirani yako, sitakuwa vile nilivyo. Yaani kuna mambo Mungu anakwenda kufanya ya tofauti sana, lakini itakuwa itategemea wewe mwenyewe jinsi gani unapokea, jinsi gani unatembea na neno la Mungu. Tunapozungumzia nguvu ya unabii na utabiri na kutimia, tunazungumza kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya. Mungu huyo ambaye tunajifunza siku zote anatuhitaji sisi tuelewe. Tukishamuelewa tayari hakutakuwa tena na shida nyingine katika maisha yetu. Kwa hiyo nimesema nguvu ya kutimiza unabii au utabiri ni nguvu ya Mungu ajuae mwanzo na mwisho. Yaani Mungu ndiye anayejua mwanzo na mwisho. Unabii au ufunuo sio mawazo ya mtu, bali ni ujumbe ambao Mungu humfunulia nabii wake. Narudia tena.
Unabii au ufunuo sio mawazo ya mtu, bali ni ujumbe ambao Mungu humfunulia nabii wake. Mungu anatoa unabii, anatoa ujumbe kwa nabii, anampa yule nabii ule ujumbe. Inakuwa sio mawazo ya mtu, yanakuwa ni mawazo ya Mungu yanapitia kwa mtu. Inawezekana wakati mwingine mwanadamu pia anaweza akajaribiwa akaleta unabii ambao sio sahihi, lakini mara nyingi unabii ulio sahihi unatupeleka kwenye kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Yaani Mungu anakuwa na makusudi yetu. Imeandikwa katika Biblia, Bwana Mungu hatafanya jambo lolote la siri bila kuwafunulia manabii wake hiyo siri. Yaani kama kuna mambo Mungu anataka kufanya na wewe, anataka kufanya na mimi, atatumia watumishi wake ili walete ujumbe ambao ule ujumbe utakuja kwako kukusaidia wewe, kukufikisha kwenye hatua nyingine. Na hapo sasa Mungu anaposema, watu wanakuwa tayari kugundua Mungu ana kitu gani katika maisha yangu. Tutakuwa tunaendelea taratibu tukiangalia tangu mwanzo, na ningeweza kusema vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini tukiangalia tu tangu mwanzo, tukianza tu kidogo katika Torati sura ile ya 18, tukimwangalia Nabii Musa. Nabii Musa, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 18. Sijui ninasikia namna gani moyoni mwangu, yaani nasikia kabisa kuna mambo ya ajabu mno Bwana anaenda kukutendea. Nasema kuna mambo ya ajabu mno Bwana anaenda kukutendea. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako atakuondokoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisione tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Hata itakuwa mtu yule asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tusijue neno asilolisema Bwana. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii. Nabii usimuogope. Hapa nachotaka kuzungumzia, ndiyo kuna tofauti ya manabii wanaozungumzwa hapa, lakini pointi yangu hapa nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mungu alisema na Musa, na aliposema na Musa, Mungu akafuatia yale maneno. Unabii au ufunuo na vile ambavyo unatimia. Mungu anazungumza na Musa, anawaambia wana wa Israeli ya kwamba bila shaka Bwana Mungu atawainulia nabii miongoni mwenu, na anazungumza kitu cha mbali sana. Unaona? Na huyo nabii mumsikilize, kwa sababu atakuwa anasema maneno kutoka kwa Bwana Mungu. Atakuwa kama mimi, lakini anasema yeye atatoka kwa Bwana. Mumsikilize huyo. Musa anawaambia wana wa Israeli, anatoa unabii kwao na wana wa Israeli wanasikia. Unaona, mambo haya yalikwenda miaka mingi sana, lakini ukisoma katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 45. Biblia inasema hivi, wakati wa kutimizwa huo unabii. 45, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Nathanieli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nalikuona. Nathanieli akajibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mti, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefungwa na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Unaweza ukaona hapa yule nabii Musa alivyosema miaka mingi, zaidi ya miaka 1500, nabii Musa anawaambia Bwana Mungu atawainulia nabii miongoni mwenu, mumsikilize huyo. Na Musa anawaambia taifa la Israeli, na wana wa Israeli wanakaa na ule ujumbe wa kinabii. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapomaliza mwaka huu 2026, tunapoingia mwaka 2025, tunapoingia mwaka 2026, tunataka tuende kwa ufunuo, tuende kwa unabii, tuishi katika unabii na ufunuo, tusiishi tu kama kawaida. Tuishi neno linasemaje, Mungu anatuelekeza nini katika hayo. Alafu tunapoishi katika unabii na ufunuo, hiyo itatusaidia sana kuona mambo ya ajabu katika maisha yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema hiyo itatusaidia, itakusaidia wewe kuona mambo ya ajabu, kwa sababu kama unaishi, huishi kwa ufunuo, huishi kwa unabii, unaishi tu kama kawaida, hutazamii chochote kile. Wana wa Israeli hawa wakaambiwa na Musa, hili ni taifa la Israeli. Musa anawaambia bila shaka Mungu atawainulia nabii miongoni mwenu, mumsikilize huyo nabii. Waisraeli wakaliweka hilo neno la unabii ndani yao, wakakaa na hilo neno likawa linaishi miaka na miaka, vizazi na vizazi. Lakini ninasimama hapa kwa neema ya Mungu jioni ya leo ya kwamba mimi sitamani ukae nalo neno vizazi na vizazi. Nasikia moyoni mwangu kabisa neno la kinabii Bwana alitimize kwa wakati wake. Nasema Bwana alitimize kwa wakati wake. Huyu ndiye Mungu ambaye ukikaa ukalisikiliza ukajua hili ni neno la kiunabii katika maisha yangu. Mimi sijui, na naweza nikawa najua labda machache kwako, lakini Mungu anaweza akaona jinsi ulivyopita mwaka 2025 na umepita, nimepita kwa neema. Lakini 2026 sasa mambo yanabadilika, tunaenda kwa ufunuo na tunaenda kwa utekelezaji. Yaani Mungu atakuonyesha mambo ili wewe utakapoyapata kwa ufunuo, kitakachotokea ni utekelezaji. Yale ambayo yalikuwa hayawezekani katika jina la Yesu Kristo yanakwenda kuwezekana. Nasema yale yaliyokuwa hayawezekani, unaona kabisa haya ni magumu, Mungu anakwenda kuyabadilisha na kwenda kuyafanya mepesi. Yale yaliyokuwa yanaonekana ni mzigo katika maisha yako, yale yaliyokutesa, yale yaliyokunyanyasa mwaka huu wa 2025, unaweza ukasimama kwa miguu yako tafadhali. Tafadhali simama kwa miguu yako, alafu sema ninayapangusa na kuyaachia katika jina la Yesu Kristo. Hebu fanya matendo ya imani, sema ninayapangusa na kuyaachia katika jina la Yesu Kristo. Hilo ni neno la kinabii. Yesu akawaambia, simama tu. Yesu akawaambia, mji mtakaokwenda wakiwakataa ule mji, myapanguse na mavumbi ya mji ule. Hilo lilikuwa ni neno la kinabii. Kwa nini? Alitaka wasiondoke na vumbi za ule mji, kwa sababu ule mji umewakataa, ule mji haukulishika neno la Bwana. Na mimi nasimama hapa kwa neema ya Bwana, nataka nikuambie, tunapomaliza mwaka 2025, pangusa kila mateso yaliyokutesa, pangusa kila vizuizi vilivyokusumbua kwa jina la Yesu Kristo, uviachilie ili uende kwa ufunuo na kwa kutekeleza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba uketi. Naomba uketi. Nimekuambia ningekuwa na mikutano mikubwa kule Mara, watu walikuwa wanakusanyika zaidi ya 1500 kwenye ibada, na sio wa kutafuta, wameshajipanga, lakini sikuona hiyo, nilikataa moyoni mwangu. Kule Kigoma huko ndio hakusemekani, walikuwa wananisubiria, ni majeshi ya watu kwenye ibada.
Lakini nimeona haifai. Hata kama nitakuwa na watu wachache hapa, lakini Mungu ndo amenikusudia. Ujumbe huu ningeusema kule Mara, ujumbe huu ningeusema kule Kigoma. Ninasimama kwa uaminifu kwa sababu hata na mimi naishi kwa unabii. Naingia katika mwaka wa utekelezaji katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati Yesu anawaambia mkung'ute, alikuwa anataka wasitoke na vumbi, wasitoke na vitu wanavyofuatana navyo. Na mimi ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Sitaki kwenda na vitu vya mwaka 2025. Nataka kwenda na vitu vipya. Nataka nitembee na ufunuo. Nataka nitembee na unabii katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie mpendwa, kuna watu wamesema maneno mengi juu yako. Kuna watu wamekukatisha sana, na sio watu tu, hata nafsi yako saa nyingine umejishuhudia. Pale kazini umewaangalia watu walivyo, wengine wamekupita elimu, wengine wana elimu za kutosha. Ukiangalia nafasi yako unasema mimi ni wa hivi hivi. Nataka nikutangazie jioni ya leo katika kongamano hili, achana na mambo hayo. Angalia unabii, angalia neno la ufunuo. Bwana alisema juu yetu, hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Mungu wetu apewe sifa. Tunamaliza mwaka 2026, 25 kwa neema, lakini tunaingia mwaka 2026 kwa ufunuo na utekelezaji. Ndio tunakwenda kuingia kwa ufunuo na utekelezaji. Hutakuwa vile ulivyo ukilishika neno la kinabii. Musa akawaambia, miaka ikaenda. Sikiliza nikwambie, wakati Musa anawaambia wana wa Israeli walikuwa wako njiani, wanatoka katika nchi ya ahadi, nchi ya Misri, wanakwenda katika nchi ya ahadi. Sikiliza nikwambie, wakaenda, Musa hakufika kwenye nchi ya ahadi, na baadaye wana wa Israeli walikuwa wanakaa kwenye maneno ya ufunuo, walikuwa wanakaa kwenye unabii. Unajua shida yetu mara nyingine, hatukai kwenye neno la ufunuo, hatukai kwenye neno la kinabii. Biblia inasema Mungu huwa analiangalia neno lake na kulitimiza. Ni neno gani? Ni neno la kinabii, ni neno la ufunuo. Lile neno la ufunuo ndio Mungu anakuja analitimiza. Waisraeli tabia yao ni kukaa kwenye maneno ya kinabii, maneno ya ufunuo. Wanaambiwa wawafundishe watoto wao, wafundishe na jamaa zao. Wakikaa wanajifahamu hivyo. Mungu wetu apewe sifa. Nasema Mungu wetu apewe sifa. Ukikaa kwenye neno la kinabii na kwenye neno la kifunuo, la ufunuo, utakuwa unajua na Mungu atakuwa anafika pale kufanya mambo ya ajabu sana. Maandiko yanasemaje? Siku zikaenda, Yesu Kristo akaja. Tutaangalia kipengele kingine. Akazaliwa. Alipokuwa amezaliwa, akaanza kufanya huduma. Akaanza kufanya huduma. Baadaye akakutana na mtu mmoja anaitwa Filipo. Wakazungumza na Filipo. Filipo akamsikiliza, akaona, huyu bwana huyu si ndio yule tuliambiwa na Musa? Neno la nini? Neno la kinabii. Unanisikiliza? Neno la nini hilo? La kinabii. Si tuliambiwa na nani? Tuliambiwa na Musa. Huyu jamaa mbona kama ndiye huyu? Huyu ndio mwenye maneno ya uzima huyu. Nisikilize. Nisikilize. Akaona hapa itakuwa tabu. Ngoja nimfuate Nathanieli. Akamfuata Nathanieli. Akamwambia, bwana yeye, tumemuona yule aliyeandikiwa na nani? Jamani tuseme. Na nani jamani? Na Musa. Nathanieli akamwambia, wewe acha bwana, hiyo kitu anambia tumemuona yule ambaye aliandikiwa na Musa. Hebu tuangalie huo mstari. Yohana 1:45. Au tuanzie ule 43 ikae vizuri. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Betsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Sikiliza hiyo point. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii. Si unaona kuishi katika unabii na ufunuo.
Anasema tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa pamoja na manabii. Manabii wengi walitabiri kuhusu kuja kwa Yesu. Manabii wengi walitabiri kwamba Yesu atakuja. Yesu atakuja. Wakina Eliya Mtishbi, Eliya walitabiri kuja kwa Yesu Kristo. Abraham alitabiri kuja kwa Yesu Kristo. Mnakumbuka eh? Alimchukua mtoto wake akampeleka kwenye mlima ili amtoe dhabihu. Wakati anataka kumtoa dhabihu, Biblia inasema akasikia sauti inamwambia, usimchinje mwanao, angalia kondoo wa dhabihu yuko wapi? Yuko pembeni. Akageuka akamwona, akamuondoa Isaka, akamweka yule kondoo wa dhabihu, akamchinja. Alikuwa anatabiri kuja kwa nani? Kuja kwa Yesu Kristo, ya kwamba huko mbeleni Yesu Kristo atakuja, atakuwa kondoo wa dhabihu. Yohana Mbatizaji anasema, tazama kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo manabii wengi walitabiri tangu Agano la Kale, walitabiri. Kitabu cha Hesabu kinasema wakatabiri wakasema, tumeiona nyota. Unaona, anasema tumeiona nyota. Manabii wengi walitabiri. Nitakuonyesha hatua kwa hatua kama Bwana atatupa nafasi. Lakini pointi yangu ni kuishi kwa neno la kiunabii. Neno hili tunalolisoma kwenye Biblia ni neno la unabii. Na hili neno li hai. Hili neno linaishi. Halo? Hili neno linafanya nini? Linaishi. Alafu lina nguvu. Lina uwezo zaidi ya upanga ukatao kuwili. Hili neno ukilitumia kinabii linafanya yale ambayo yameandikwa kwenye neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hili neno ni la kinabii kabisa. Na ukilitumia kinabii linaishi. Linafanya yale ambayo yaliandikwa, kwa sababu Mungu sio mtu hata aseme uongo. Kile alilolisema lazima atalitimiza. Lakini itategemea mimi na wewe tunaishi kiunabii. Tunaishi kinabii. Tunaamini neno la kiunabii lazima litimie. Na tukiamini, tukisimama kwenye ile neno, Bwana anatimiza ile kusudi. Nathanieli akaambiwa na Filipo, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa na manabii. Nathanieli alikuwa ni mtu anaelewa mambo. Akatazama mji wao, akauangalia, akasema hamna, hichi kitongoji hiki hatokei nabii. Unajua saa nyingine katika hali ya kawaida unaweza ukatazama mazingira ulionayo, maisha yako na vile ulivyo, ukasema hapa hamna kitu. Nataka nikwambie kuna kitu mwaka 2026. Unajua unaweza ukatazama vile unavyopitia ukasema hapa labda Mungu mimi amenisahau. Na ndio maana saa nyingine unaweza ukaenda kumuuliza Mungu maswali mengi sana. Kwa nini Mungu hili? Kwa nini Mungu hili? Nataka nikwambie tunaenda kwenye ufunguo usio wa kawaida. Hakuna kumuuliza maswali Mungu, ishi kwa neno la kiunabii. Nasema ishi kwa neno la kiunabii. Nathanieli anamwambia haiwezekani bwana, neno jema kutoka wapi? Nazareti. Hii ni kijiji kidogo sana. Mwaka 2016, sio kama ni sawa sawa. 2016 iko sawa eh? Mwaka 2000 na ngapi? Na 16. Mwaka 2006 nikiwa Mombo kwenye maandiko hayo ya kila mwaka. Sasa hili la mwaka huu tunaenda kumalizana nalo kesho kutwa. Niliandika hivi, je, neno jema laweza kutoka Nazareti? Na nilikuwa tu nimeongozwa tu na Mungu. Na nilipoandika lile neno mwaka ule, Bwana akanipa neema katika viwango vya tofauti sana. Mwaka ule nikachaguliwa kuwa askofu wa jimbo la Tanga. Wakristo pale kanisani wakakumbuka, wakasema, ha, mchungaji ulituandikia neno jema laweza kutoka Nazareti. Na unajua Mombo ni kamji tu kadogo kadogo tu, usingelifikiria. Pointi yangu ni hii, katika maisha yako usipoishi kinabii, usipoishi kiufunuo, Utakuwa unaishi katika hali ya kuona Nathanieli alikuwa anadharau mji wao. Nathanieli alikuwa anadharau biashara yake, kwamba hii biashara hii hainitoi, hii biashara hii hainitoi, hii kazi inayofanya hii kazi hainitoi, hii kazi ni hii. Ukidharau vile ulivyo navyo huwezi ukatoka. Nathanieli akawa na dharau, haiwezekani neno jema kutoka Nazareti. Na mimi nataka nikutangazie nikiwa kwenye madhabahu hii, kwa neema ya Mungu yaliyo mema yanatoka katika kwako. 2026 ishi kinabii, yako mema yanaenda kutoka kwako. Yako mambo ya kupita kawaida yatawashangaza wengi, na wengi watasema, ah, hivi ni huyu, ni wewe? Utasema ni mimi, kwa sababu Mungu amekusudia. Biblia anasema na Filipo akamwambia tumemuona Bwana. Wakati wanaongea akamwambia twende. Nachompenda Filipo, Nathanieli, pamoja na kwamba alikuwa haamini neno jema linatoka kwao, lakini alikuwa tayari kwenda kuona. Wakati wanakwenda Nathanieli na Filipo, kufika mbele kidogo namna hii, wakamwona Yesu. Yesu akamwambia Nathanieli, akasema umejuaje Bwana? Unaona Yesu mwenyewe anaishi kinabii na kiufunuo. Kwa hiyo unalazimika kuishi kinabii na nini jamani? Na kiufunuo. Maana ndio maisha ya Yesu Kristo, anaishi kinabii na kiufunuo. Ukiishi kinabii na kiufunuo, nataka nikwambie mambo yanabadilika. Haleluya. Nathanieli anamwambia umejuaje Bwana? Akamwambia unataka ujue? Unataka ujue nilivyojua? Kwa taarifa yako nikwambie, kabla Filipo hajakuita chini ya mti, sasa anamuongezea kipande kingine. Kabla Filipo hajakuita chini ya mti, mimi nalikuona. Oho, we bwana we. Kumbe sio tu kujua jina langu, hata nilivyoitwa kule. Maana Filipo alipomwambia ya kwamba tumemuona aliyeandikiwa na manabii, aliyeandikiwa na Musa na manabii, hawakuachana. Kwa hiyo huyu Nathanieli anaona huyu Yesu hakupewa taarifa zangu tena na nani? Na Filipo, maana ndio tulikuwa tunakwenda. Alafu ananiambia Filipo, sasa umejuaje kwamba mimi ni Filipo? Anasema sio swala tu la kujua. Hata Nathanieli, hata Filipo alipokuwa anakuita chini ya mti, mimi nilishakuona. Ah! Nathanieli akaanza kushangaa kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Ndio akaanza kuendelea na kuzungumza na Yesu akamwambia njoo utaona mengi, sio haya. Mgusa jirani yako mwambie njoo utaona mengi, sio haya. Ay, ay, ay. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 22 na 23. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Biblia inasema hivi: Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walinena, walihubiri habari za siku hizi. Nanyi mmekuwa watoto wa wana wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yote. Kitabu cha Matendo ya Mitume nacho kinafafanua vile ambavyo Musa alisema, kinathibitisha vile ambavyo Musa alisema. Kwa hiyo sisi tutafanikiwa katika maisha yetu ya kiroho tukiendelea kuishi kwa unabii. Nabii Isaya mlango wa 7 mstari wa 14 anasema, na hii ndio ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mwana, jina lake ataitwa Yesu Kristo. Isaya anasema wazi kabisa. Unaona Isaya sura ya 6 mstari wa 9, Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume, Uweza wa kifalme utakuwa wapi? Mabegani mwake. Hiyo sentensi ukiisoma inashangaza sana. Haisemi maana kwa ajili yetu mtoto atafanya nini? Ata. Twende Isaya, twende Isaya. Isaya mlango wa 9. Tusome mstari Isaya mlango wa 9, tusome mstari wa 6. Tusome mstari wa 6 na wa 7, lakini hasa tusome mstari wa 6. 1, 2, 3. Asante sana. Unaona Isaya anaishi kinabii na kiufunuo. Ukisoma hiyo mistari inasema maana kwa ajili yetu, ingetakiwa semaje? Maana kwa ajili yetu mtoto atafanya nini? Unaona eh? Maana kwa ajili yetu mtoto ata. Isaya anasemaje? Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Nataka uishi kinabii kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Nasema nataka uishi kinabii kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Yaani ubadilishe mazungumzo yako, ubadilishe matarajio yako. Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Sio mtoto atazaliwa. Sio mtoto atazaliwa. Maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Huyu anaishi kinabii na kulitimiza neno la Mungu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sio maana kwa ajili yetu mtoto atazaliwa. Kuishi kinabii ni kuona mambo ambayo hayaonekani katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho unayatiki na kuyapokea na yanakuwa ya kwako. Kuishi kinabii na kiufunuo ni kuyaona mambo ambayo hayajatokea yakiwa yameishatokea na kuyapokea kabisa, yanakuwa ya kwako. Yaani unatembea katika mambo ambayo tayari uko nayo. Yaani sio unaanza kufikiri. Na hiyo ndio Mungu ametuachia. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo nimeiona katika maisha yetu. Ni kama tuna vizuizi fulani pale. Sasa mimi tangu Mungu ameniokoa kwa neema mpaka sasa naona nimeshakuwa mzee sasa. Sio kwamba nina ujuzi sana, lakini kuna mambo nimejifunza. Nimejifunza. Yaani katika kipindi changu nimejifunza. Kuna mambo fulani niligundua hapa nilikuwa nacheleweshwa au nilikuwa nachelewa mwenyewe. Na Mungu ni Mungu tu, yani hana tatizo. Mungu ni Mungu tu. Eh? Mungu ni nani jamani? Ni Mungu. Mwaka 82 nilikuwa nina imani kali sana, lakini imani ambayo sio ya kiufunuo. Nilikuwa natoka Mombo pale tunakuja Korogwe. Korogwe ndiko ambako ilikuwa kanisa mama. Mzee Ariel Kunta amefariki, hapo ndio kanisani kwetu, kanisa mama. Ndugu najua unafahamu. Kwa hiyo tunatoka Mombo kuja Korogwe. Wakati huo barabara ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa tunategemea mabasi fulani yalikuwa yanaitwa Concord kutoka Mazinde na za Moyoni. Ndio yalikuwa mabasi yanategemewa sana. Na lazima uwe na pesa 5,000, shilingi 500 sijui. 500 ilikuwa ni kazi ngumu kweli kuipata. Ukiipata kwenda Korogwe, kwenye ibada ya Korogwe ilikuwa ni kazi. Sasa ilikuwa shughuli. Wakati mwingine unaona Concord imepita kwa sababu hela yako haitoshi. Aha. Baadaye za Moyoni inakuja inapita. Basi unavizia maroli ambayo kidogo bei yake ilikuwa nafuu, unaweza ukapata kwa shilingi 200 nadhani 300 wanakukubalia. Lakini kwenye Concord ilikuwa 500. Sasa 500 ilikuwa ni kubwa sana kipindi kile. Baadaye ikawa tunaendelea, baadaye ikaona sasa nataka nikwambie kitu fulani. Ukisimamisha gari unaliangalia jinsi lilivyo. Unaona magari yale ambayo unaona yamechoka choka, maisuzu yaliyochoka choka hivi.
Maroli fulani yaliyochoka choka pale unasimamisha kwa ujasiri kabisa, kwa sababu unajilinganisha wewe ulivyochoka na gari ilivyochoka. Na kweli inafunga breki, magari yametoka Kenta, zimetoka Lushoto, zina viazi, zina nyanya, zinaenda Dar es Salaam, nyingine zinakuja Tanga. Unakubaliwa, unapanda nyuma kule. Unasikia vizuri kweli ukitoa 300 yako. Nataka nikuambie kabisa, kwa neema ya Mungu, siku moja nikasema hapana bwana, mbona nasikia wanafundisha sisi ni watoto wa mfalme? Watu wa mfalme, kwa nini tusimamishe magari yaliyochoka choka? Hiyo najiambia mwenyewe, lakini jasho linanitoka. Jasho linanitoka. Nikasema hamna, leo najaribisha. Leo najaribu. Nikatoka pale barabarani. Ilikuwa ndio posta, kulikuwa kuna kaposta ka zamani Mombo kalikuwa kwa chini ya barabara huku upande wa reli. Nikasimama pale. Nikaona gari moja linakuja, Isuzu moja, akasema hamna, mtoto wa mfalme hapandi Isuzu ile. Lakini huku najiambia wewe, acha jeuri yako. Utakaa hapa magari yatakupita. Nikaacha likapita. Baadaye ikaja gari nyingine. Kuitizama namna hii, kaona kagari kazuri zuri hivi kanakuja. Zile za Tridep wakati ule. Land Rover moja ya Tridep inakuja. Akasema hii wewe kwanza mimi hata nikisimamishwa hatanielewa hapo. Nikaangalia, nikataka kuinua mkono hivi, mkono unatetemeka kabisa. Nikaacha ikapita. Kuja tena roli fulani nikasimamisha, nikapanda kwenye roli. Nikaenda Korogwe. Yaani roho inaniuma kweli. Usiku tulipomaliza kikao, tulipomaliza ibada, nikarudi kwenye roli. Siku nyingine nikawa na safari ya kwenda Korogwe. Nataka nikuonyeshe tu mambo yalivyokuwa. Nikaangalia nikasema hamna, mtoto wa mfalme hatapanda roli. Leo hapa nitaona. Nikajitia nguvu. Nikaona hiyo gari hiyo Land Rover hizo za Tridep inakuja. Vuruka. Unafikiri hata nilijifunza kusimamisha sio hivi namna hii. Mimi nikafanya tu namna hii. Unaona namna ya kusimamisha? Watu wa mfalme wasimamishi hivi, watu wa kifalme wanasimamisha hivi. Haleluya. Sasa ujue huko sio hivi ninavyokuhubiria sasa hivi. Hapo jasho linanitoka. Wale jamaa wakaja wakanipita, alafu wakaenda wakasimama mbele, wakarudi kinyume nyume. Sisi tulikuwa tunaita kilivers wakati huo. Gari ikarudi reverse. Ikaja ikafika breki pale piu nilipokuwa nimesimama. Wakaniambia ingia twende. Nikaingia nikakaa. Gari ikaondoka. Ule wale jamaa wanne mle ndani. Gari naenda nikiwatazama jamaa sifanani nao. Na mimi nilikuwa sijachoka choka, kashati kangu nilikuwa nimekanyoosha pasi. Kasuruali kangu nako kamekaa na pasi nyingi. Naona nimekaa pale nimetoa macho namna hiyo wananiangalia, nao hawajui huyu ni nani. Wao wanatetemeka na mimi natetemeka. Maana hatujuani sasa. Wao wanafikiri labda huyu jamaa ni mpelelezi, labda kwa nini amesimamisha kiujasiri namna hii. Hawasemi na mimi nikakaa kimya. Nataka niwashuhudie, nikasema hapa nitaharibu mchezo hapa. Acha nikae kimya. Nikakaa. Tukafika Mtonga pale. Mtonga pale, kafika Mtonga, kanuza unateremkia wapi? Nikamwambia hapo mbele. Hapo mbele kwa Shosi. Kuna mtu mmoja alikuwa na hoteli moja inafahamika sana wakati tukamwambia nateremkia kwa Shosi pale. Sasa pale unawachanganya, ni kwenda juu kuna kituo cha polisi au unateremka pale kwenda kwa Shosi. Nikamwambia hapo kwa Shosi ndio unateremkia hapo. Jamaa akafunga breki vyo. Nikamwambia bwana asante bwana. Nikamwambia haya, nikashuka pale wakaenda. Nikawa najiuliza kasa kumbe inatiki. Muulize mwenzako ukiishi kinabii inatiki. Haleluya. Mwambie mwaka 2026 ni unabii na ufunuo. Yaani unaona vitu vikiwa viko tayari. Sikiza nikwambie, wewe ambaye hujajenga, anza kuiona nyumba yako na vyumba vyake. Nasema wewe ambaye hujajenga, anza kuiona nyumba yako na nini? Na vyumba. Yaani unaiona, nasema kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Amezaliwa, sio atazaliwa, amefanya nini? Amezaliwa. Sasa anza kuona nyumba yako na vyumba. Anza kuona kuna chumba hiki hapa, sitting room iko hapa. Anza kuona kabisa chumba cha wageni na choo ndani, sio nje. Anza kuviona hivyo vitu. Anza kuona huduma yako Bwana anaipeleka zaidi ya pale ulipo. Huduma yako haiishii hapa hapa Tanga. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuona hivyo kwamba huduma yangu hii Mungu anaisogeza mahali pengine, anaipeleka mahali ambapo sipo pale alipopakusudia, si pale Mungu amepakusudia. Uanze kuona, kwa sababu kama hutaona Hutaishi kinabii, itakuwa ngumu Mungu kukupeleka kule. Maana akikupeleka kule sasa, ukifika kule utachanganyikiwa. Utaanza kuona kama maluelue hivi inakaa kaaje hivi, na wewe unaanza kushangaa. Anza kuona Mungu ya kwamba sasa kuna kitu Mungu ananipeleka mahali fulani. Ndio kuishi kinabii na kiufunuo. Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Maana Isaya anamuona Kristo Yesu ambaye, sikiliza nikwambie, wakati Yesu anazungumzwa mtoto, yeye ni mzee wa siku. Jamani sikilizeni, wakati Isaya anazungumza kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, Yesu ni mzee wa nini? Mzee wa siku, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, sio mtoto mdogo. Kwa hiyo Isaya anamuona katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Anamuona kiunabii kwamba huyu niko naye, huyu natembea naye, huyu ndiye mfalme wangu. Kwa hiyo tukitaka tufanikiwe, tuende vizuri katika mwaka 2026, tuishi kinabii. Isaya anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 30, Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 35, unabii unatimia. Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka 35. Biblia inasema hivi: na malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa 9 kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Unaona maneno ya Mariamu, pamoja na kwamba alikuwa na doubt, anaambiwa Mariamu, salamu, umepewa neema na Bwana. Unaona Mariamu kwa sababu ni mwanamke, huwa sio hata mwanamume anajua, hata mwanamke anajua. Si ni kweli jamani? Si wewe mwanamke unaweza ukajua huyu mtu huyu, haya mazungumzo haya nikiendelea naye kuna mahali anataka kunipeleka. Jamani, si ni kweli? Unaweza ukajua tu. Ndio maana Mariamu anasema hii salamu ni ya namna gani? Maana anamwona kwanza huyu ni mwanamume, alafu salamu anayoniambia hii inaonekana kuna mwelekeo fulani unataka kwenda. Akashtuka. Akasema, hii salamu ni ya namna gani? Usinipe salamu ambazo mimi sizielewi. Akamwambia, sikiliza, usiogope. Taarifa nilionayo ni hii, sio vile unavyofikiri wewe. Utachukua mimba na utazaa mwana. Akasema, inawezekanaje neno hilo? Hilo neno linakakaje? Kwa sababu mimi sijajua mume mpaka leo. Akaambiwa, sikiliza, nguvu zake aliye juu zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Nisikilize, wakati Mariamu anaongea na huyu malaika, kwanza Mariamu alikuwa haishi kiufunuo, alikuwa amepoteza mambo ya kinabii, alikuwa amesahau ya kwamba Isaya nabii alishatabiri ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, jina lake ataitwa Yesu Kristo, au jina lake ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Huyu Mariamu alikuwa haishi kinabii. Neno la kinabii linakuja kutimizwa. Mariamu anasema, hiyo salamu ni ya namna gani? Utachukua mimba? Nachukuaje mimba? Mimi sijajua nani, sina mume, sijajua mume. Akaambiwa hapana, nguvu zake aliye juu zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Mariamu akakumbuka sasa, oho, kumbe hapa ni mambo ya kinabii, tunaishi kiufunuo. Akasema, tazama mjakazi wako amesikia, Bwana atimize haja zake. Haleluya.
Kuna namna ambayo lazima ule mshale usimame mahali pake. Mariamu mara ya kwanza wakizungumza alikuwa anafikiri tu ni mambo ya kawaida. Baadaye Mariamu akakumbuka kuna mtu aliyenenwa kwa habari hizo. Unaona, na Filipo anamwambia Nathanieli, yule tumemuona yule aliyenenewa na Torati ya Musa pamoja na manabii, Yesu Kristo mwana Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani huyu Filipo ameshagundua, ameshashika kwamba huyu ndiye yule aliyenenwa. Maana yake alikuwa anaishi katika ufunuo. Sijui kama tunaelewana wapendwa. Jamani, tunaelewana? Sikiliza nikwambie, mtu anaitwa Simeoni alionywa na Mungu, akaambiwa hutakufa mpaka umemuona Masihi wa Bwana. Alivyoambiwa haikuwa siku moja. Huyu alikuwa ni mtu wa hekaluni, akawa anaishi kiufunuo kwamba kuna siku nitamuona Masihi wa nani? Wa Bwana. Na walikuwa wanajua Masihi maana yake ni nini. Kwa hiyo alipokuwa anakuja hekaluni kubariki watoto, hawabariki tu kama kawaida. Kila mtoto anayempokea na kumbariki, jicho lake linamtazama yule mtoto, kwa sababu anajua inamkini inaweza kawa huyu ni nani? Ni Masihi wa Bwana. Lakini baadaye inakuwa siye. Hakutoka kuishi katika ufunuo, akawa anaishi kinabii, akawa anaishi kimafunuo. Kumbe siku ya siku Yosefu na Mariamu wanakuja na mtoto nani? Mtoto Yesu. Wanafika hekaluni. Huyu Simeoni kwa sababu anaishi kiunabii, anaishi kwa mafunuo, akamchukua yule mtoto kama kawaida yake, anataka kuona kitu. Huyu kama ndiye, akiona siye, anambariki, anamwacha, anaendelea shule. Maana alishaonywa na Bwana. Nataka jioni ya leo tuachie hapo kwenye kongamano letu, uishi kinabii. Maana ya kuishi kinabii, yani unaishi katika mtazamo ulio hai, ili tuingie kwenye utekelezaji. Unakaa na maandiko, unakaa na neno la Mungu kwa mtazamo ulio hai, kwamba kuna kitu unakitarajia. Na hata Biblia inasema hivi, imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la nani? La Kristo. Unaona, pasipo imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana, lakini yanafanya nini? Yanatarajiwa. Kwa hiyo Simoni alikuwa anatarajiwa, anaishi huko anatarajia kwamba kuna siku nitamuona Masihi wa Bwana. Kwa hiyo anaishi kinini? Kiufunuo, anaishi kinabii. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema kuna siku natarajia nitakaa kwenye nyumba yangu. Sasa hivi unapangisha, nitakaa kwenye nyumba yangu. Yaani hiyo kitu inatembea kwenye mishipa na kwenye damu. Inakaa huku, unaanza kusikia hilo wazo linakaa, baadaye unaanza kushangaa jambo linatendeka. Kuna siku hii nafasi nilionayo bila kumsukuma mtu, nitatoka nafasi hii, nitaenda nafasi nyingine kabisa, nitaenda nafasi nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani uishi kwa namna hiyo. Hii biashara yangu usikatie tamaa. Kama mimi mwenyewe biashara yangu yenyewe hii, kwanza wanakopa, hawanilipi, unaanza kusikia kuvunjika moyo, utaharibikiwa sana. Ishi kinabii na kiufunuo kwamba hapa ni mwanzo tu, lakini naiona biashara yangu kule mbele ya namna isiyo ya kawaida. Yaani unaona mbele, kwa sababu ndio haki ya watoto wa Mungu. Sisi tutawaambia watu kesho, mkaribisha Yesu azaliwe ndani yako. Imagine mfalme akizaliwa kwenye moyo wako. Maana yake unatembea na nani jamani? Unatembea na nani? Mfalme wa nini jamani? Wa wafalme. Kwa hiyo mimi nina mfalme wa nini? Wa wafalme. Kwa hiyo kama nina mfalme wa wafalme, maana yake mimi sio mtu wa kawaida. Nasema mimi sio mtu wa kawaida. Sijui kama unaelewa kile ninachozungumza jamani. Herode anaona mamajusi wanafika, wanamwambia tumekuja, tumeiona nyota kutoka mashariki ya mbali. Nyota hiyo inaashiria kuzaliwa kwa nani? Kwa mfalme. Lakini tulipokuwa kwenye safari zetu kuja hapo katikati, ile nyota ilifanya nini? Ilitupotea. Ili tusichanganye mahesabu, tumekuja kwako Herode, sijui kama una taarifa ya haya mambo. Na angalia Biblia inavyofundisha. Herode akaona hapa hii kitu naweza sielewe vizuri, acha niwafate makuu wa makuhani. Akawafuata akawauliza wazee, mna taarifa zozote kuhusu habari ya nyota inayoashiria mfalme? Soma Luka, Mika, soma kitabu cha Mika sura ya 5. Kitabu cha Mika sura ya 5.
Soma kitabu cha Mika sura ya 5. Oh, ya. Mika, manabii wenye ujumbe mfupi mfupi. Zakaria hapo, unarudi kidogo hapo. Simama. Sura ya 5, soma mstari wa 2. Kwa nini haiwaki hii?
Biblia inasema, bali wewe Bethlehemu
Bali wewe Bethlehemu,
Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo.
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Kutoka kwako wewe uliye mdogo Bethlehemu, wewe uliye mdogo Efrata. Ay. Wewe mwenye jambo lako dogo, wewe kutoka kwako huko ndio atatokea wapi? Mtawala. Haya maneno yalishatolewa unabii na manabii. Mika alishasema maneno haya miaka 600 nyuma kabla ya Kristo. Miaka 740 Isaya ndio alitabiri maneno hayo ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, jina lake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya 9 mstari wa 6, Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Mika anauzungumzia huo mji wa Bethlehem, kamji fulani ka Bethlehem kadogo kadogo, anasema kutokea kwako huko ndiko atakatokea mtawala. Sasa huyu Herode akawaita wakuu wa makuhani ili apate uhakika. Ninampenda huyu mfalme pia kwa sehemu fulani, na mimi nataka hiyo roho ikuingie ndani yako. Hebu jaribu kuchunguza haya mambo tuliyojifunza ya Biblia yana ukweli kiasi gani. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mzee mmoja Kigoma kule anaitwa Matete, nilikuta ushuhuda yake. Yule mzee alikuwa anampenda Bwana kupita kawaida. Wakati fulani alikuwa anaenda kunyoa, kufika kwa vinyozi au wanonyo wakamchelewesha. Yule mzee Matete alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mchungaji aliokoka. Akaweka mkono akasema, kuanzia leo nywele usinisumbue tena kuota, nisichelewe kwenda kanisani. Kama hakunyoa nywele mpaka amekufa kwa miaka ya kutosha. Sio habari za hadithi, habari za kweli. Huyo mzee alifika mahali fulani pakawa pana maji yanasumbua, akasema kuanzia leo, huyo ni mwingine anaitwa Matete, akasema kuanzia leo Mungu ulimuonyesha yule Hajiri kisima cha maji akatoka, nataka maji yatoke hapo. Mto Matete ukatokea pale, uko mpaka leo Kigoma. Najaribu kufikiri haya mambo yalikuwaje, ni kwa sababu hawa watu au huyu mtu alikuwa anaishi kiufunuo. Hili neno tulionalo ni uzima. Nasema hili neno tulionalo ni uzima. Kwa unapolichukua katika ule uzima wake ukamaanisha, neno linafanya kazi, neno li hai. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa huyu Herode akaambiwa huo mji unatokea. Aliposikia hivyo akajua, oho, hii habari ni kweli. Na unajua huyu jamaa hakuwa mlokole, huyu jamaa hakuwa Mkristo, lakini akaamini kwamba hii issue ni ya kweli hii. Akawaambia sasa wale mamajusi, sasa nisikilizeni, naomba mkanitafutie taarifa kamili kuhusu huyo mtoto, halafu na mimi mwenyewe niende nikafanya nini? Nikamsujudie. Nataka nikuambie hapo, yeye hakuwa na nia ya kusujudia. Ukiwa mfalme lazima umiliki ufalme. Sijui kama unanielewa eh? Ukishakuwa mfalme, ufalme ni utawala wa kurithishana. Mfano kama mimi ni mfalme, basi Andrew anajua kabisa mzee akimaliza yeye anafanya nini? Anashika ufalme. Alafu na mtoto wa Andrew anajua Andrew akimaliza anashika. Yaani ufalme, utawala wa kifalme ni ule wa kurithishana toka mfalme mwingine kwenda mfalme mwingine. Kwa hiyo huo ni ufalme hauachiwi. Ndio maana huo unapiga vita huwa ni kuue, kwa sababu ni ufalme. Herode anapomwambia nendeni mkapeleleze habari za mtoto alafu mje mniambie, sio kusudi akusujudie, kusudi aone kuna mfalme gani mwingine anainuka huku mtaani. Kwa hiyo mfalme ni mtu ambaye ana mamlaka. Pokea mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Unaye mfalme, una authority ndani yako. Mungu wetu apewe sifa. Usiishi kiasara hasara 2026. Wewe sio mtu wa kawaida, umepokea ufalme usiotikisika, uko ndani ya maisha yako. Baadaye ile mtindo wa kusimamisha gari ukanisumbua sumbua, baadaye uko mbele ikaja ikakamata hiyo line, nikasema kuanzia leo sisimamishi gari la kawaida.
Na kweli Mungu wa ajabu, tangu kipindi kile nikawa nasimamisha tu. Sio kama nilikuwa na hela, sikuwa na hela. Nilikuwa na mfalme kwenye maisha yangu. Nasema nilikuwa na mfalme kwenye maisha yangu. Na yule mfalme hata wewe unaye. Haleluya. Nataka Mungu atupe neema tunapomaliza 2025, tunapoingia 2026 kwa ufunuo na utekelezaji. Tunaingia kwenye ufunuo na nini? Na utekelezaji. Hawa mamajusi walivyokwenda, walikuwa wamebeba dhahabu, wamebeba uvumba, wamebeba tunu, wamebeba na manemane. Imagine, dhahabu ndio wamebeba. Aisee, hata wewe uliookoka hapa, zawadi nyingi ulizozipata kwa maisha yako yote, kama ilizidi sana ni jogoo, mbuzi, kuku na kuendelea, lakini mtu kukuletea dhahabu, lazima kuna kitu fulani hapo kinaendelea. Walipokea gari, asante sana. Anakumbusha mzee, anakumbusha kwa sababu tulisema neno la kiunabii hapa. Akapokea gari, akapokea na nyumba, sawa. Na nilikuita ukaja ukapokea neno. Asante sana. Kwa hiyo sasa safari tunaishi kwa unabii na utekelezaji, si ndio jamani? Neno la ufunuo na nini? Na utekelezaji. 2026 tunaishi kwa ufunuo, tunaingia kwa ufunuo na utekelezaji. Ukiwa na Yesu Kristo mfalme ndani yako, lazima mambo yanatembea kinabii, yanatembea kiufunuo. Hawa mamajusi walipofika walimuona Mariamu, mama huyu hapa wa Yesu, walimuona, lakini wakaanguka chini kifudifudi kwa katoto kadogo. Unafikiri kalikuwa ni katoto kale? Kalikuwa katoto kale? Sio katoto, alikuwa ni mfalme wa wafalme. Mamajusi walijua huyu ndiye mtawala wa Israeli. Naomba usimame tafadhali. Tunapoendelea na kongamano letu hili, tutayaona mambo makubwa ambayo Mungu atakwenda kututendea. Nataka tumuombe Mungu wote kwa pamoja, umwambie Bwana, semina hii isiwe ya kawaida kwangu. Nahitaji kusikia neno la kinabii na nataka niishi kiufunuo ili Mungu atimize mambo katika maisha yako. Nataka tuombe Mungu jioni ya leo, tumwambie Mungu hayo. Alafu baadaye dakika kumbe masaa yanakimbia. Dakika 5, mzee Cosmas utuletea ule wimbo wa kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa unabii na ufunuo, kama utafaa, kama uko nao. Manabii walitabiri. Au vile Bwana atakavyokuwa amekuongoza, nisikufunge. Hebu inua mikono yako juu. Kuna jambo la kinabii na la kipekee kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Tumeanza kongamano hili la utukufu wako. Angalia wanaume hawa na wanawake hawa wamesimama katika madhabahu hii. Bwana, ninasihi neema yako. Ninaomba macho ya rohoni Bwana yakafunguliwe. Naomba Bwana mambo ya ajabu. Naomba Bwana ukawatendee miujiza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wewe Bwana unajua watu wako, tumemaliza mwaka huu kwa neema yako. Ni neema tu Bwana, hatukuangamia. Lakini tunapoingia mwaka 2026, acha Mungu tuingie kwa ufunuo, tuingie kwa ufunuo na utekelezaji. Kuna mambo mama huyu anawaza moyoni mwake, kuna mambo mwanamume huyu anawaza moyoni mwake, kuna mambo kijana huyu anawaza moyoni mwake. Bwana, ninaomba yakatokee katika namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu uliyenipa kibali cha kusimama kwenye madhabahu hii, ninaamini unaenda kutenda mambo yapitayo akili, yapitayo ufahamu, kama ulivyosema Bwana. Wewe ni Mungu ambaye unajibu maombi zaidi ya yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ufunuo ukatembee kwa watu wote. Amen.